Miaka mingi iliyopita wilaya Mkoani, mkoa wa Kusini, katika kisiwa cha fahari ya Pemba, kijiji cha Kengeja kilipokea thamani ya fahari kwa jina anaitwa Omar Dadi Shajak. Ni huyu ambaye jina lake limeendelea kuwa tunu na mfano wa kuigwa kwenye uongozi. Mmoja wa watu ambao kama utampasua kifuani usishangae kuikuta Zanzibar ndani yake. Kichwani na Qur'an tukufu, elimu ya msingi na sekondari ya kati aliyochukua kwao Kengeja. Shule ya Fidel Castro ilimpokea na kisha kwenda kumaliza elimu yake ya sekondari ya juu katika shule ya Lumumba kisiwani Unguja. Mwaka 1979 ni huyo Omar Shajak anaendelea na elimu yake ya juu na kuchukua masomo ya ualimu katika taasisi za Kiswahili na lugha za kigeni. Kwake lugha ya Kifaransa ndio ilikuwa chaguo, na mwaka 1993 alifika Dar es Salaam na kujiunga na Chuo Kikuu cha Mlimani. Aliweka mfukoni shahada ya kwanza, akaifuata ya pili katika Chuo Kikuu cha Bond kilichopo nchini Australia kwenye taaluma za usimamizi wa mawasiliano. Ni huko ambapo mwaka 2005 alihitimisha masomo ya ngazi za juu na kutunukiwa shahada ya udaktari wa falsafa katika Chuo Kikuu cha Kimataifa cha St. George huko West Indies. Kwenye nafasi za utumishi wa umma, Dr. Shajak akatambulika kwa uadilifu, ujasiri na ukomavu wa mawazo. Alianzia kwenye utumishi wa umma akiwa katibu wa waziri kiongozi Dr. Omar Ali Juma akitokea CCM, ambapo alikuwa katibu wa umoja wa vijana wa chama hicho. Miaka 35 utumishi serikalini ndivyo vilivyompa imani mtu yoyote aliyetaja jina lake kwa kujivunia kiongozi huyu. Haikuwa rahisi, lakini yeye aliweza kwa sababu uthubutu ulikuwa ukiishi ndani yake. Dr. Shajak ambaye anatambulika kwa kuhudumu kwenye sekta za uongozi kwenye maeneo tofauti serikalini. Katibu mkuu wizara muhimu zikiwemo habari, utamaduni na michezo, vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto, afya na ustawi wa jamii, jinsia na watoto. Na kisha kwenye ofisi ya makamu wa kwanza wa rais ambako alihudumu kwa awamu mbili tofauti. Wanasema kama kazi yoyote haina changamoto, anza kufikiria upya kesho yako. Hilo pia lilimkuta pale aliposhushwa cheo kutoka kwa katibu mkuu hadi afisa mwandamizi mamlaka ya usimamizi wa mazingira. Lakini moyo wake ulikubali jaribu hilo na kusimama kwenye subra kuu iliyotukuka. Upekee huo ndio ulimfanya mwaka 2020 arejeshe tena kwenye kiti cha ukatibu baada ya uchaguzi mkuu. Kisha karejea katika nafasi ya ukatibu mkuu ofisi ya makamu wa kwanza wa rais mwaka 2022. Nafasi ambayo hadi anaachia kiti na kustaafu kutumikia umma hakuwahi kuikosea kwenye jitihada na uwajibikaji. Sio tu kwenye ukatibu, alivuka huko pia amewahi kuhudumu kikamilifu kwenye bodi na kamati za mashirika mbalimbali kama vile Tume ya Ukimwi Zanzibar, Shirika la Utangazaji Zanzibar, Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu Zanzibar na mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Zafa Plus. Pia katika uwanja wa taaluma amehudumu kama mjumbe wa Baraza la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Zanzibar ambacho kwa sasa kinajulikana kama Chuo Kikuu cha Sumait. Anaondoka kwenye utumishi wa umma akiwa ameacha alama kubwa na ya mfano kuigwa kwa wanaomfuata na wale waliojifunza kutoka kwake. Uchapakazi wako uliotukuka na kufanya kazi na viongozi mashuhuri kwenye taifa hili akiwa Dr. Omar Ali Juma, Ali Juma Shamhuna, Maalim Seif Sharif Hamad, bila kumsahau Othman Masoud Othman, lakini bila kusahau kipindi hiko akiwa waziri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni yeye aliyekuza vipaji vya watumishi waliokuwa chini yake na pia kwenye kusimamia ujenzi wa ofisi mbalimbali, kuanzia jengo la Wizara ya Vijana, Maendeleo ya Wanawake na Watoto ambavyo hivi sasa linatumiwa na Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, jengo la Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo ambalo ndio ofisi ya makamu wa kwanza wa rais hivi sasa, na jengo la kituo cha kurekebisha tabia kwa watumiaji wa dawa za kulevya lililopo Kidimni. Elimu yake ndio silaha kubwa kwenye kuongoza na kusimamia yale yaliyo mbele yake. Tasnifu yake ya udaktari kwa kwenye usimamiaji wa mawasiliano ilitoa historia ya udhibiti na mazingira ya sera iliyokuza sekta ya vyombo vya habari nchini Tanzania, ambayo ni mchango muhimu katika uwanja wa usimamizi wa mawasiliano. Hapana shaka kujitolea kwake kwa ajili ya utumishi wa umma, usomi wake na hatua kubwa za maendeleo chini ya usimamizi wake. Pia kama haitoshi, amerudi kuwa afisa mwandamizi wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira. Ni jambo lenye kuleta ushawishi na msukumo mkubwa kwa wengine, hasa wakati huu anapodondosha kalamu yake kutoka majalada ya utumishi serikalini. Jina lake litaendelea kutajwa na kuhusishwa na mafanikio makubwa anayoyaacha nyuma yake. Asante Dr. Shajak kwa utumishi wako uliotukuka. Kazi yako itaendelea kuheshimika daima.